Yaani huyu mbuzi ananipiga mimi, huyu mbuzi ananipiga kabisa, yani ananyanyua mkono wake ananipiga mimi, Ananipiga mimi, Nitamtengeneza, yani yeye na kakake wakionana nikampaka na chui, Nitamfanyia kitu mbaya ambacho hata kaa sahau, na hapa itakuwa ni mwisho kukanyaga hapa. Ananiletea kiburi mimi, eh? Angekuwa wa maana angekalisha matako huko kwao, lakini huu ugomvi ambao amekuja kuuanzisha hapa hawezi kumaliza, eh? Nakwambia nitamvuruga mpaka akome. Na huyu kimbelembele mwingine sijui yuko wapi, eh? Huyu mtoto ni wa kwangu, lakini naona anataka kuungana na hao madui wangu. Nisipo mcontrol haraka kitanipanda kichwani hichi kitoto. Ila dawa yao iko jikoni inachemka, eh? Hatanijua mimi nimeaga kwetu, eh? Na hajui kitovu changu kilipozikwa. Nitamkomesha huyu binti, Huyu na huyu Imelda watanitambua, na wakija kushtuka baba yao tayari nimeshamgeuza taira na kila kitu ameniandikia mimi. Atajua ajui. Rina, Rina, we kiberenge wewe, kiberenge, njoo hapa kiberenge. Abe, abe. Huyu mama sasa ameshagombana na kina shangazi, sasa hivi anaanza kuniita mi kiberenge, eh? Mama sijui ukoje, mimi nilimwambia lakini angalia sasa mambo yanayotupata. Saizi ameshanizuia mi nisiende na kina shangazi. Ungekuta kama tunaishi kwa amani sasa hivi mimi ningeondoka na kina shangazi. Anaanza kuniita mi kiberenge. Hapa anataka kaniekea hasira yake yote anitolee mimi. Mama sijui ukoje jamani. Ngoja niende kabla hajanimwagia hasira zake zote, maanake hapo alipo najua hicho kifua kimemjaa, anatamani hata ampige mtu. Wacha niende. Abe mama, unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Kuna kitu unahitaji nikuletee? Naona umefurahi sasa, umefurahi, umeanza kuona ugomvi, umefurahi, eh? Mtoto ulivyokuwa mchawi wewe, eh? Ama na wewe ni njia moja na wale, eh? Wewe na wale ni kitu kimoja. Yaani unaanza kumkana mama yako, unaanza kuungana na watu ambao hauwajui. Wale ni ndugu zako wewe, eh? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mali, hatujaja hapa kwa ajili ya kitu kingine. Wewe unakaa unalalalala unalalalala tu, unajidai shangazi shangazi. Shangazi yako yule, damu yako wewe yule. Huyu ni babako, eh? Hebu kuwa na akili we mtoto. Mimi ninapokufundisha kitu, mimi ni kama mzazi wako, umesikia? So unakuja unajidai nataka niende kwa shangazi nikale nyama. Wakikuwekea kitu huko, wakikuwekea kitu na ubongo wenyewe huo ni sifuri tu. Yaani ukikaa na mitoto ambayo kichwani hakuna kitu, ni hakuna kitu mpaka mwisho wa dunia. Sijui ni hao ng'ombe wamerudi hapa, eh? Na watakuwa wamesahau nini? Kwa sababu wamenifika hapa, yani wamenifika hapa. Yani mimi leo wakupigwa vibao, wakupigwa vibao na kile kijianamke, kwa sababu tu kimebeba mwili kubwa kubwa huko chini, ndo kaja kanipige mi vibao, eh? Kananipiga vibao kabisa. Yaani nitawageuza wote humu ndani mataira, hawanijui, eh? Hawanijui mimi ndo somo yake mganga, eh? Hawajui. Nakwambia nitakwenda kuchukua zile dawa nitazipuliza huku ndani. Yaani kitu cha kwanza atakachokiona shangazi, eh? Sijui shangazi, sijui shangazi yake nani kwanza, eh? Ni kwamba ye na kaka yake watakuwa yani paka na chui. Ngoja uone huu. Mama, mi nimechoka na huo ugomvi wako, manake kila mtu huku nyumbani unagombana naye isipokuwa baba tu. Mimi mwenyewe nimechoka kupigwa vibao. Mimi nimeshakwambia kukwambia mamangu, mimi sipo pamoja na wewe. Ukiamua kuwageuza mbuzi ni wewe, ukiamua kuwageuza paka ni wewe, ukiamua kuwageuza mataira ni wewe, lakini mama, kitakacho kukuta mimi sitokuwepo, eh? Mimi sitaki aibu, kwa sababu mimi nitaondoka hata kabla. Bora nikakae na yule babangu mlevi ambaye unamuita mlevi mmoja, bora nikakae na mlevi mmoja kuliko nije nikae na mamangu ambaye ni mchawi, kakamatwa kwa ajili ya uchawi. Wacha, mimi sipo na wewe kabisa. Hebu kafungue mlango huko kikaragosi wewe, mwangalie lione vile limekaa tu kijinga kijinga hapa, limekaa linanitolea tolea tu mimacho. Nitakubarasua wewe mtoto wewe, na hasira nilizokuwa nazo wewe, usinichanganye mimi wewe. Haya, uwanja ni wa kwako.
Mama mwenye nyumba, kila laheri.
Binti yangu, habari ya kwako mama? Uko salama kabisa? Nyumbani mmeshindaje hapa? Hmm? Imelda yuko wapi?
Tuko salama kabisa baba. Imelda ametoka hapa na shangazi. Shangazi alikuja kutusalimia, wameenda out na Imelda.
Dada yangu amefika hapa. Mbona hajaniambia kama anakuja jamani? Ningeenda kumpokea, ningeacha kazi zangu nikampokee. Ndo dada yangu wa pekee kabisa yule. Sisi kwetu tumezaliwa wawili, mimi na mimi wa kwanza alafu yeye wa pili. Eh? Mbona we haujatoka nao sasa? Mbona umewaacha waende wenyewe?
Hapana baba, sijawaacha waende wenyewe. Nilikuwa naangalia movie, nikamwambia shangazi basi mimi aniletee zawadi yoyote ili niweze kumalizia movie yangu. Alafu nilikuwa sitaki kumwacha mama peke yake hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona so mbaya nikae hapa na mama niwasubirie na shangazi ataniletea zawadi.
Aha, sawa binti yangu. Kama mmekubaliana hivyo, mimi sina tatizo kabisa. Nilijua wameondoka wakakuacha humu nyumbani ubaki mnyonge. Mamako lakini angeweza kubaki peke yake, yule ni mtu mzima bwana. Wewe ukaenjoy maisha na wenzako. Unajua Imelda amezoea kutolewa out kila mara. Mimi tu nimezidiwa na kazi nikashindwa kumtoa out. Kwa hiyo usijali, nitatafuta siku niwatoe out wewe na Imelda na mama na shangazi pamoja kama familia. Na hata hivyo nilikuwa sijawaambia nyumbani kwamba tayari nimeoa, ili na yeye akapate kumfahamu wifi yake vizuri. Ama unasemaje mwanangu?
Sawa kabisa baba, hakuna tatizo.
Sawa binti yangu, mama yako yuko wapi? Kwa sababu sijamuona hapa sebleni na nimekukuta we mwenyewe.
Mama yuko chumbani baba. Alikuwa chumbani amepumzika.
Sawa binti yangu, wacha mimi nikamfuate mamako, wewe endelea kutazama movie zako ukiwa huku ukiwa unawasubiri na wenzako.
Sawa baba. Baba angejua leo kulivyokuwa na kivumbi huku nyumbani jamani, baina ya shangazi na mama. He, sijui ingekuwaje. Baba ana roho nzuri. Mi naamini huyu baba angeweza kutusaidia, lakini mama anayavuruga na kila nikimwambia hataki. Sasa sijui hata nifanyaje, na hatuna ndugu hata wa kuenda hata kuwaeleza, kwa sababu mama tayari ameshaharibu kila mahali. Hapa nikiona ananizidi, mi nikimbie tu nirudi kwa ule babangu. Bora nikakae na mlevi kuliko kupata adha hizi za duniani. Da! Ila jamani, mama angetulia hata kidogo, tungefanikisha mambo yetu. Wacha nione mpaka mwisho namna ambavyo itakavyokuwa. Maana mimi siwezi kuwatendea ubaya. Hawa ni binadamu tu nimekutana nao. Eh? Mama yangu ndo ambaye ananiangusha na sijui kwa nini ananiangusha. Eh? Mimi hapa sasa hivi nataka nimwombe huyu baba anifungulie biashara. Sasa hata haya yanayotokea kweli, nitapewa hela kweli? Ikija kujulikana, sitakuwa ni hatari kabisa hii. Eh? Mama lakini mi sijawahi kuona. Habari ya kwako mume wangu, pole na kazi baba, pole na kazi, pole sana, karibu nyumbani.
Asante mke wangu, mbona umekaa mwenyewe na mtoto kakaa mwenyewe kule? Hmm? Hamtaki hata kupiga hadithi mbili tatu hivi? Hmm? Au bado hamjazoea mazingira jamani? Miezi 6 hamjazoea mazingira, mtazoea lini sasa? Pigeni hadithi, kuweni huru. Mi napenda familia iwe huru, iwe na amani, iwe na upendo, kuwe na vicheko, hata pesa inakuwa inapatikana kwa namna hiyo.
Hapana mume wangu, nilikuwa nimepumzika. Na mimi si unajua mambo ya mamuvi mi sipendi. Mi macho yangu mabovu, ninapokaa pale sebleni nakuwa naangalia TV, macho yanakuwa yananiuma. Kwa hiyo mimi na hayo mambo hapana. Na yule mwanangu kama unavyomjua anapenda movie. Na mwanangu mwingine ameenda na wifi yangu wametoka out. Kwa hiyo huyo akang'ang'ania anabaki nyumbani, wale wakaondoka. Kwa hiyo mimi nikaona nipumzike, nimwache yeye aenjoy movie zake huko. Si unajua movie za watoto na mimi hatuendani.
Hakuna shida mama, nilitaka tu muwe na furaha, muwe na amani, mjisikie pia hapa ni nyumbani kwenu, kwa sababu nimekuoa wewe, ni mke wangu, japo hatujaoana kanisani, lakini Kisheria miezi 6 tayari wewe ni mke wangu. Sawa sawa mama. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa hapa nyumbani.
Nimekuelewa baba, nimekuelewa kabisa, wala hata usijali. Sisi tuna amani, tuna amani kweli kweli. Angalia jinsi tulivyo na furaha, nyuso zetu ni za furaha. Kwa hiyo wewe usijali, kuwa na amani tu.
Sawa mke wangu, wacha mimi nikajimwagie maji alafu nimsubiri dada yangu kwa sababu sijamuona muda mrefu. Nitafurahi sana kumuona tena.
Hakuna shida mume wangu.
Uchovu sasa angalau umepungua, maana nilikuwa nimechoka. Ngoja niwasubiri hawa waweze kurudi. Nimemkumbuka sana dadangu, bora amekuja ili aweze kufahamiana na wifi yake. Najua hawajawahi kuonana, tumeongea tu kwa simu, lakini sijawaeleza vizuri kama nimeoa ama naishi na mtu, ila niliwaambia nina mtu. Kwa leo nitaongea naye kwa kirefu zaidi, halafu ili nijue pia na mama anaendeleaje nyumbani.